Nipo tayari ili kuweza kufanya tukio la kukabidhi magari haya matatu ya zimamoto.
Anaingia pale ndani ya gari Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Ulinzi Dr. Mengi.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge, amekabidhi magari matatu ya zimamoto kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa ajili ya kutumiwa na Jeshi la Zimamoto na Uokozi. Makabidhiano hayo yamefanyika baina yake na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini katika kiwanda cha kutengeneza magari hayo cha TATC, yaani Tanzania Automotive Technology Center, Nyumbu, Kibaha mkoani Pwani. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, ungana nami basi tujionee tukio zima.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ninaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya njema na kukutanisha hapa siku hii ya leo katika hafla hii muhimu ya makabidhiano ya magari mapya matatu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Naomba pia nikupitisha kidogo kwenye historia ya shirika ili watu waweze kutujua sisi ni akina nani. Shirika la Tanzania Automotive Technology Center lilianza mwaka 1977 kama mradi wa nyumbu, na yalikuwa ni maono ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na katika kutekeleza maono yake akalikabidhi Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kuanzia hapo mradi huu wa nyumbu ulikuwa chini ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo jukumu kubwa la jeshi ilikuwa ni kusimamia ujenzi wa kituo pamoja na kuhawilisha teknolojia za kutoka sehemu mbalimbali hapa duniani. Na katika kutekeleza hilo tuliingia mkataba na kampuni moja ya Kiirish inaitwa TTG, Timoney Technology Group. Hawa ndio waliotusaidia kutoa mafunzo ya watu wetu mbalimbali pamoja na kuahirisha teknolojia tulioipata kwa kipindi hicho mwanzoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuendelea kuwaboresha hapa yakafanyika mabadiliko. Mnamo tarehe 14 Disemba 1985 mradi wa nyumbu ulibadilishwa na kuwa shirika la umma ambalo sasa hivi ndio linajulikana kama Tanzania Automotive Technology Center. Kwa hiyo sasa ikaenda sasa kwenye taratibu zote na sheria zote za mashirika ya umma. Lengo kubwa lilikuwa tu ni kuliimarisha na kuendeleza mapinduzi ya teknolojia za magari hapa nchini kwa lengo la kufanya ubunifu ili taifa lijitoe kwenye kutegemea teknolojia za wengine kwa maendeleo ya jamii na uchumi wa nchi yetu. Majukumu ya shirika letu yapo 7, lakini yote la msingi sana ni kufanya utafiti katika teknolojia kwa kuhawilisha teknolojia zilizopo duniani kwa ajili ya kutanzua matatizo yaliyopo katika sekta ya ulinzi na usalama, usafirishaji, kilimo na viwanda. Na nyingine zinafanana kwa maneno, lakini sisi kiutendaji tunaweza kuzitofautisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu moja niitaje ya mwisho ya 7 ambayo nasema ni kufanya kazi nyingine zote za kihandisi kama itakavyoelekezwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niwapelekeni kwenye historia ya mradi wa magari ya zimamoto. Mnamo mwaka 1986 mpaka 91, wataalamu wa kituo chetu hapa walifanikiwa kuunda magari ya zimamoto ya aina tatu. La kwanza linaitwa Municipal Fire Tender, ni kwa ajili ya mijini. Alafu lingine linaitwa ni Rapid Intervention Vehicle. Hili nalo lilitumika sana kwenye viwanja vya ndege. Na la tatu lilikuwa ni Fire Crash Tender. Hili hapa ndio lilikuwa kubwa la magari la viwanja vya ndege. Magari haya yalinunuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na kukabidhiwa kwenye uwanja wa ndege lile la uwanja wa ndege hapo, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Dar es Salaam. Na shirika sasa limekuwa likiendelea na uundaji wa magari ya zimamoto kwa ajili ya matumizi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka nije kwenye mkataba tulionao sisi na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna mikataba miwili. Mkataba wa kwanza ni ya ukarabati magari mabovu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hapa shirika liliweza kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto tulifanya ukarabati wa magari 12 ya kiwango cha manispaa. Magari haya yote yalishakamilika na yamekabidhiwa wahusika, kwa hiyo wanaendelea kuyatumia huko. Lakini pia sasa shirika tukaingia mkataba mwingine wa kuunda magari mapya matatu kama yanavyoonekana pale mbele, kuanzia mwanzo mpaka yalipofikia hatua hiyo hapo, tumeyaunda kwa ushirikiano mkubwa sana na wenzetu wa zimamoto. Kila hatua tuliyopitia tulikuwa tunawashirikisha, kwa hiyo hakuna wasichokijua. Nitoe shukrani nyingi sana za dhati kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuiamini shirika na kutuweza kutupatia tenda kubwa kama hii hapa ya kutengeneza magari ya zimamoto, ambapo mara nyingi tumezoea kununua toka nje ya nchi, lakini tumeweza kuonyesha huo uwezo tulionao. Lakini pia nimshukuru sana afande wangu Kamishna Jenerali John Masunga kwa ushirikiano mkubwa ambao yeye pamoja na watendaji wake wameweza kuutoa kwetu na tumeweza kufanikiwa kufanya kazi hii hapa kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niseme tunawashukuru sana na tunaomba ushirikiano huu uendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba sasa nihitimishe yangu mimi leo ilikuwa ni machache. Shughuli kubwa ni ya kukabidhi magari haya yaende akafanye kazi ya taifa. Mradi huu ni mzuri sana kwa ajili ya kutujengea uwezo sisi kama shirika la TATC na pia kuimarisha ushirikiano kwa hizi taasisi zote mbili zilizopo hapa. Aidha, mradi huu hapa utasaidia sana kupunguza gharama na pia kupata msaada wa matengenezo kwa haraka zaidi pindi itakapohitajika, kwa maana sisi ndio tulioyatengeneza na sisi ndio tunaoyajua. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa nitumie fursa hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya shirika aweze sasa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi ili atoe hotuba yake. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tukio hili la makabidhiano ya magari ya zimamoto na uokoaji ni lako. Kabla ya kukaribisha kutoa hotuba yako, niombe nizungumze mambo mawili tu ambayo yanaonekana. Moja, itaombwa itangazwe kazi hii nzuri ambayo imefanywa na nyumbu, ili nyumbu iweze kupata kazi na kuleta tija kwenye taifa letu. Lakini la pili, kwa watumiaji, kazi iliyofanyika ni kubwa. Kuna maoni na mapendekezo kwa ajili ya watumiaji ili magari haya yaweze kudumu na kufanya kazi yake kwa ufanisi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, nisiwe mzungumzaji mkuu, nikuombe uje sasa, uje utoe hotuba yako kwa hii kazi. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ndugu yangu kakaangu Mheshimiwa Jumanne Sagini, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa kamati inayosimamia ya kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Vincent Mbogo. Kabla sijaendelea, naomba nisifanye kosa nikaongea kabla ya bosi hajaongea, ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa kamati inayosimamia wizara hii ya Ulinzi na Kujenga Taifa, lakini pia kamati hii inasimamia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini kamati hii ya kudumu ya Bunge inasimamia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Leo tunayo heshima, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa kamati yuko pamoja nasi. Kwa hiyo kabla sijaendelea, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, naomba nikukaribishe ili uzungumze nasi alafu nitaendelea. Karibu sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani. Niungane na mwenyekiti wa bodi. Sasa shirika sasa hivi inatakiwa litangaze, lione kazi kubwa inayofanya. Hii kazi ya magari ya zimamoto sio kazi ndogo. Shirika la Nyumbu na wapongezeni sana. Kwa niaba ya kamati, leteni changamoto zote kupitia Wizara ya Ulinzi, ambao namna ya kuliboresha hili shirika ili liwe na uwezo hasa katika nia yake njema ya kuboresha zana za kilimo na zana za utendea kazi katika majeshi yetu mbalimbali ili aweze kufanya kazi kwa ufanisi. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Vincent Mbogo, makamu mwenyekiti wa kamati ya NUU, tunakushukuru sana kwa hotuba yako. Nakushukuru sana kwa pongezi zako kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na shirika la TATC Nyumbu. Na sisi tukuhakikishie wewe pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya NUU Mheshimiwa Vita Kawawa mbunge kwamba Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na pacha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutaendelea kushirikiana pamoja na wizara nyingine kuhakikisha tunasimamia majukumu yetu kikamilifu. Lakini pia nishukuru sana kwa namna ambavyo kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa niaba ya Bunge ya kusimamia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na sisi tunawaahidi tutawapa ushirikiano 100%. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu Jumanne Sagini, ninajua majukumu ulionayo ni mengi katika kumsaidia waziri pacha wangu Mheshimiwa Masauni. Umetupa heshima ya kuwa pamoja nasi katika hii tukio muhimu la kukabidhiana magari matatu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yaliyotengenezwa na shirika la TATC Nyumbu. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kutenga muda kuwa pamoja nasi. Lakini vile vile niwashukuru mwenyekiti Mheshimiwa Balozi Luteni Jenerali mstaafu na bodi yako pamoja na management ikiongozwa na Brigedia Jenerali Komba na timu yako. Tunawashukuru sana kwa kuandaa tukio hili muhimu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu. Mmeliandaa vizuri, lakini katika kazi yenu najua ipo pia mikono ya makatibu wakuu Dr. Faraji Mnyepe na pacha wake. Nawashukuru sana kwa kuwezesha tukio hili liweze kufanyika. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu kwa maono yake na maelekezo yake ambayo yanapelekea leo siku ambayo tunakabidhi magari haya matatu ni utekelezaji wa maelekezo na maono ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameelekeza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kushirikiana na vyombo vingine kuhakikisha tunajenga sekta ya viwanda ya ulinzi.
Na katika mwelekeo huu wa Mheshimiwa Rais na maelekezo yake, tunayo mashirika mawili ambayo yaliasisiwa na baba yetu wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Lipo shirika hili la TATC Nyumbu, lakini pia lipo shirika la Mzinga. Katika dira ya serikali ya awamu ya sita, hata sekta ya ulinzi, zipo fursa za uwekezaji kwenye sekta ya ulinzi, na mashirika haya mawili, shirika la Mzinga pamoja na TATC Nyumbu, yako mstari wa mbele katika kuhakikisha dira hii ya Mheshimiwa Rais tunaitekeleza. Mheshimiwa Naibu Waziri, walivyokuja Scania kuangalia engine, wakaona utengenezaji wa bodi ya gari la zimamoto, maana wasingeweza kukubali tunatumia hiyo brand ya Scania alafu kilichofungwa nyuma yake kinakuwa ni substandard. Kwa hiyo walivyofika hapa TATC Nyumbu walishangaa sana. Wakasema kwa ubora huu hatuoni kwa nini Tanzania iendelee kuagiza magari ya zimamoto na wakati mna uwezo wa kutengeneza magari ya zimamoto kwa viwango vya kimataifa na kupitiliza. Kwa hiyo na mimi niungane nanyi katika kuwapongeza TATC Nyumbu, lakini kazi hii nzuri wameifanya kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, nipo tayari ili kuweza kufanya tukio la kukabidhi magari haya matatu ya zimamoto.
Awashi anatembea pamoja, anaingia pale ndani ya gari Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Ulinzi Dr. Mary.
Naomba nami niungane na wenzangu waliopita kwa salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema nyingi kwa kujalia afya na kutuwezesha sisi sote kukutana hapa katika hafla hii fupi ambayo ni muhimu sana ya makabidhiano ya magari matatu ya zimamoto, kwa maana kutoka taasisi ya Nyumbu kwenda kwa jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Aidha, nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiungana na bosi wangu Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa namna alivyodhamiria kwa kweli kuimarisha vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Wakati fulani jeshi la zimamoto na uokozi baada ya kwenda kuokoa lilikuwa linachukua kama linakwenda kufedhehesha, lakini kwa kuliimarisha kwa uwezo, kwa nyenzo, mafunzo na ajira kama ambavyo anaendelea kufanya kwenye vyombo vingine, tuna imani jeshi letu linakwenda kuwa imara zaidi, madhubuti zaidi kutimiza wajibu wake wa kuzima moto na kuokoa pale panapokuwa na majanga. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini mshukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, moja, kwa kutualika kuja kushuhudia tukio hili muhimu kwa maana ya kuongeza uwezo wa jeshi letu la zimamoto na uokoaji, lakini pia kutuonyesha uwezo wa kituo hiki cha Nyumbu cha kufanya maajabu na kufanya mambo makubwa. Hongereni sana sana Nyumbu, tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Umeyaeleza vema kwenye hotuba yako, nisingependa kuyarudia, lakini sisi ambako ni mapacha yako kama unavyosema, tulioko Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwenye hili sisi ni wadau wako muhimu. Kwa kweli tumefarijika sana. Na waziri alipenda yeye mwenyewe aje. Sijui ilikuwaje, alikuwa amepanga kuja, sijui imefika saa 2 pale kutokea nini, akaniambia imetokea dharura isiyoweza kuzuilika, naibu waziri nenda. Na mimi haraka sana nikakimbizana kuhakikisha na kuwepo hapa ili tukio hili tulishuhudie. Tukio hili muhimu ni mwendelezo wa ushahidi wa jitihada zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuviwezesha vyombo vya usalama kutekeleza majukumu yake ya msingi na kuviondolea kero za muda mrefu, likiwemo suala la kuboresha mazingira na utendaji wake wa kazi.
Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii kipekee kwa mara nyingine kumshukuru tena sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upendo mkubwa ambao ameendelea kuvionyesha vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Vilevile nitoe pongezi za dhati kwa shirika letu ambalo mna jina gumu hivi. Hivi unalitamkaje? TATIC, sijui. Tanzania Automotive Technology Center. Kwa kifupi, kumbe mnaitaka TATC. Nafikiri nasoma kama nilikuwa nasoma tano. Ukisoma kama tano utapata tabu sana. Natoa pongezi kwa shirika hili Mheshimiwa Waziri kwa kufanikisha kusimamia vyema zoezi hili muhimu na la kizalendo la kufanikisha sote kujumuika hapa. Hakika wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Ninyi watu wa Nyumbu mmeundwa, tena mmeundwa kweli kweli. Hongereni sana sana sana. Na nimshukuru sana Lieutenant General mwenyekiti wetu wa board kwa kulisimamia vema shirika hili, na hatimaye tunaanza kuona matokeo yake. Waswahili wana misemo mingi. Na mimi leo naomba nitumie msemo mmoja huu. Wanasema polepole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka, kawia ufike. Wengine wanasema ngoja ngoja naumiza matumbo. Mimi nasema kawia ufike sawasawa. Ninyi mmekawia lakini mmefika vizuri sana. Waziri ameingia kwenye gari kuonyesha kwamba liko timamu, kaliwasha. Ni kugusa tu hivi tap, linaanza kutikisika. Kuna viti mle vinanesa, sijui utafikiri uko wapi. Yaani anaye operate ile gari anaweza akajisahau, akadhani yuko luxurious hotel mahala fulani. Lakini akiingia akikaa, nilivyokaa mimi uzito sijui namzidi waziri kidogo, kiti kikashuka chenyewe mpaka kikabalance. Haya yote mmeyafanya Nyumbu. Hakuna mzungu hapa, ni sisi wenyewe. Chini ya General Komba, hongereni sana jenerali. Shughuli yetu hii kubwa ilikuwa kushuhudia tukio hili muhimu la makabidhiano ya magari haya. Naamini kamishna jenerali wangu, sijui nimkaribisha angalau hata dakika moja tu aonyeshe furaha yake kabla sijamaliza hiyo hotuba yangu. General CGF, njoo. Angalau tuambie unajisikiaje leo kuona vifaa hivi vinarusha maji vile. Sasa bwana, hebu tuambie furaha yako jenerali.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, siku ya leo sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni siku ya kipekee ambayo tuna furaha kubwa kupokea magari haya matatu. Ni magari mazuri kama mlivyoyaona, yenye uwezo wa lita 5,000 za maji na lita 500 za fomu au dawa ya kuzima moto. Kwa kweli tuna furaha sana. Kitendo hiki kimetuongezea vitendea kazi kama ulivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba awali kidogo tulikuwa tunaonekana kupwaya kuwa na vitendea kazi. Hiki kilichofanyika hapa Mheshimiwa Waziri kwa kweli kimetuimarisha sana sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hatuishii hapa. Pia naomba niseme kwamba serikali sasa hivi ina mpango mzuri sana wa kutuongezea vitendea kazi, ikiwa ni pamoja na magari ya kuzima moto na vifaa vingine vya kuzima moto na vifaa vingine vya kufanyia maokozi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kwamba sisi tutayatunza haya magari. Tutayatunza sana na ili tuhakikishe yanadumu kwa muda mrefu katika kuwahudumia Watanzania. Na kuna neno hapa lilisemwa na mwenyekiti wa bodi ya shirika la Nyumbu, Lieutenant General Balozi Kisamba, kwamba mkaeleze kuhusu hili. Naomba nimhakikishie mwenyekiti kwamba sisi tunakwenda kueleza uzuri wa magari haya, kwa sababu sisi ndio watumiaji, hatuna shaka na magari haya. Na tulifanya ukaguzi mara kadhaa, si mara moja, mara nyingi, kama alivyosema Brigadier General Komba mkurugenzi kwamba tulikuwa tukishirikiana. Magari haya tunayafahamu. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri, ninaomba sana na mimi kama wenzangu walivyonitangulia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha hili. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha hili kwa sababu yeye ndio alielekeza. Lakini pia niwashukuru sana mawaziri wa wizara zote mbili na makatibu wakuu wote, bila kumsahau mkurugenzi wa shirika la Nyumbu na management yake yote ambao ndio walikuwa watekelezaji wakubwa wa mradi huu. Mheshimiwa Waziri, naomba tena kusema nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Yeah, nilitamani msikie flavor yenyewe kutoka kwake. Tumeshukuru, tunashukuru sana. Na ameongea kwa upole kabisa. Asanteni sana Nyumbu. Sasa amekiri hapa kwamba watayatunza magari haya, na mimi nisisitize tu kwamba tunatarajia taasisi yetu Fire and Rescue mnakwenda kuyatumia magari haya, lakini utunzaji wa kiwango cha juu. Lakini jambo moja ambalo limenifurahisha ni ukweli kwamba kimkataba Nyumbu wana kitu wanaita after sales maintenance. Wametoa miaka miwili magari haya yatakuwa yanafanyiwa matengenezo hapa bila malipo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuingiza hicho kipengele. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kama mmekubaliana baada ya kilomita 1000 za kwanza yanarudi, au yakishatupa mitupo mingapi yanarudi kwa ajili ya service, watu wetu msikwame kuleta. Naamini mafuta Katibu Mkuu Muya amewawezesha vizuri, mtaendesha magari yaje hapa, msiruke. Msiruke matengenezo haya. Haya ndio yanaua magari. Ukisema hapo tu hapana, ndio tunayaangamiza. Kwa hiyo ile manyo ile izingatiwe vizuri. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na shukrani hizi itatimiza wajibu wake wa kimkataba. Na mnajua nimeambatana na Katibu Mkuu ambaye wanamuita afisa masuuli Kaspar Mmuya. Nikuhakikishie Mheshimiwa, baada ya kazi hii nzuri kukamilishwa, ile invoice italipwa bila kuchelewa. Tutafuatilia kuona kwamba malipo yanafanyika ili Nyumbu waendelee kutimiza wajibu wao ipasavyo. Kwa mara nyingine niwashukuru kwa kujumuika nasi katika tukio hili zuri. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa Ulinzi Channel, hii ni shughuli nzima ya kukabidhiwa kwa magari ya zimamoto shirika la Nyumbu hapa \tatc, ndio watengenezaji wa magari haya. Kikubwa ilikuwa ni shughuli ya kukabidhiwa magari haya ambapo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ndiye amekuja kukabidhi magari haya. Naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Jumanne Sagini ndiyo ameyapokea magari haya, na kama ulivyoona wametesti, wamefanya mambo mbalimbali. Kutokea hapa \tatc mkoa wa Pwani, ifuatilie Ulinzi Channel kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.